Yo, welcome back kwenye my YouTube channel. This is danmoregentyz. Gusa like button hapo kuonyesha appreciation. Pia unaweza uka subscribe ili kuwa kwanza kupata vile video nakuwa nazi update hapa daily. Tunakuwa tunajengana moja na mbili kwa hasa kwenye soko zima la crypto market, na ikiwa nazungumzia Bitcoin pamoja na Ethereum, moja kati ya currency pair ambazo, moja kati ya currency ambazo zina big volatility sokoni ambayo inaweza ikakuingiza kwenye profit within a short period of time. Pia unaweza ku experience a big loss within a short period of time, na nishakuwa na experience nayo. Ni kitu ambayo nafanya daily. Na kitu ambayo nimependa zaidi ni kuhusiana na Trump kuingia madarakani na amesha saini mswada kwamba amezipitisha kama amezihalalisha kwamba zinaweza zikawa kama reserve, kama nani, kama bank reserve kwa ajili ya kutunza uchumi, kukuza uchumi, pia kutunza uchumi, kuepusha kuporomoka kwa uchumi badala ya dola. So hii pia imeipa nguvu na itazidi kuipa nguvu kwa mwaka huu 2025, na ndio maana kurekodi video hii kama jinsi unavyoona hapo, ni mwaka kununua Bitcoin huu, kwa sababu ni mwaka ambao tunaweza kutengeneza new higher high, new higher high, kwamba tunaweza kupanda viwango juu ya pale. Kuna watabiri tayari wameshatabiri kwamba tunaweza tukafika mpaka 1200, 1200, yani kimaanisha 100,000, 120,000. Wengine wamego beyond zaidi wakisema, wakitabiri kwamba Bitcoin itapanda mpaka 240,000 within 2025. Na kama tunavyojua jinsi ili soko zima la crypto market na hususan Bitcoin ni kwa jinsi gani watu wanapokea hizi taarifa na jinsi gani wanakuwa na respond. Kwa mfano MicroStrategy, Michael Saylor, yeye kazi yake ni kuinfluence watu kununua Bitcoin, kununua Bitcoin no matter what circumstance, yani bila kujali hali yoyote ile, iwe kwenye bearish iwe kwenye bullish, buy Bitcoin kwa sababu itazidi kupanda, itazidi kupanda, itazidi kupanda, itazidi kupanda na kuwa na return kubwa. It's true, it's true, but una risk kiasi cha dola ngapi? Una mtaji wa kiasi gani? Ila kama mtaji wako ni mdogo, you're in the right channel namna gani ya kuwekeza. Na nitakuwa sana sana nitatoka nje ya Bitcoin kidogo, kwa sababu Bitcoin na Ethereum zina kwenye price zina same correlation, ila ukiangalia Bitcoin na ila ukiangalia Ethereum yenyewe ina volatility kubwa ya kupanda na kushuka, tofauti na Bitcoin ambayo inapanda sana kuliko kushuka. Umeshaona ile Ethereum yenyewe inashuka sana na inapanda sana. Kwa hiyo nitastick hapa na Ethereum ambayo ni price ambayo I've been to it kwa muda mrefu sana na naijua, nishaweza kuimaster fresh. Kwa hiyo nitakuwa naizungumzia sana, ambapo kwenye Ethereum bana yenyewe imeshatengeneza head and shoulders pattern, na shoulders ya kwanza kabla ya head kutengenezwa, shoulder ya kwanza ilikuwa mwaka 2020 na ilikuwa mwaka 2022 ya mwaka 2022, 2023, ambapo mwaka 2024 ikaja ikatengeneza head na within the same neckline ile iko pale kwenye 4,000, na ukifungua hapo chart yako ya Ethereum utaona kuna zile tops. Ukichora pale trend line utaiona iko kwenye 4,000, ambapo ukipenda uione hii neckline vizuri utaenda kwenye hii higher high ambayo iliweza kutengenezwa this December hii ya mwaka 2024 iliyopita, mwaka jana December 2024 ilitengenezwa new higher high ambayo ilikuwa kwenye 4,000. Ehe, afu ndo pale pale ikawa imemaliza kutengeneza neckline ya kwenye head. Baada ya kugusa pale, price ika reverse back quickly ika go down, ambapo kwenye ile shoulder ya mwaka 2022 mpaka 23 hapo 24 shoulder ilikuja ika touch kwenye 2800.
2800 kitu, kuanzia 2800 mpaka 2900, within that range hapo ndo my target ambayo ya kuweza kutengeneza hii shoulder ambayo bado tunaona price kwenye correlation, ila bado haijafika hapo, ila ndo inakaribia, ndo inakaribia. Sema iko ukiangalia sasa price yako iko kwenye 3000. Kwa hiyo ni target area. Kama ni mawindo, kama ni swala kwenye mawindo, anawinda price yake ifike kwenye hiyo area ili purchase the price. Hayo ni maoni yangu, au ni kwa maoni yangu na jinsi ninavyokuwa na analyze soko kila siku baada ya siku, na hii yote ni kuhakikisha na kuwa na capture market move at the right time and at the right decisions, na kitu ambacho kitakufanya uweze kuwa fit, physically fit kwenye soko ni ku get right information at the right time ili uweze kufanya maamuzi sahihi. Na kuna vitu sasa hivi vinapelekea soko kushuka. Kwa mfano tumeona hii majuzi hapa kuanzia Jumatatu kuna hii correlation ya DeepSeek. DeepSeek bana, hii ni kampuni ya China ya AI ambayo imeweza kutengeneza chatbot wa gharama nafuu, yani wa gharama ya chini kwa kutumia fedha kidogo sana, tofauti na ChatGPT wa Marekani ambapo wametumia vifaa vya bei ghali, wametumia chips za bei ghali, wametumia fedha nyingi kuweza kuwekeza kwenye ChatGPT, lakini China wao wameweza kuja na kitu kidogo na kinaweza kufanya kazi kwa ufanisi wa hali ya juu, yani havina tofauti, yani havina utofauti na ChatGPT ya Marekani. So pia imeweza kuathiri sana soko la Marekani kwa kiasi fulani, na tumeona dola iko chini, Bitcoin iko chini, S&P 500 iko chini. Yote ni kwa ajili ya DeepSeek. Na hizi pia ni zile tunaweza tukaziita micro. Ukiachana na macro, kuna zile micro, yani zile sababu ndogo ndogo za kupelekea market in short term, zile short term price fluctuation ndio hizi tunaweza kusema, kwa mfano DeepSeek. Ila overall trend bado tuko kwenye bullish trend, na hizi ni correlation, na correlation changanya na head and shoulders pattern unaweza kupata bado picha nzima, bado tuko kwenye bullish trend. So ukifungua hapo chart, kuna wiki ijayo kwenye video inayofuata nitazungumzia zaidi, nitakuonyesha kwenye chart zaidi head and shoulders wiki ijayo. Video wiki ijayo nitaonyesha hii head and shoulders ambapo hii correlation itadumu ndani ya miezi miwili mitatu. So you have to stick, unatakiwa uwe na uvumilivu wa hali ya juu, unatakiwa bidi uvumilivu, uwe na subra na kuendelea kumark hizi market structures in daily basis au weekly basis ili kuhakikisha kwamba unakuwa updated na soko na unasoma vyanzo mbalimbali vya habari ili kuwa na right picture kwenye soko na kile kinachoendelea. So don't get distracted. Nitakuwa na kila daily, kila wiki tutakuwa na tunazungumza hapa mambo kwenye crypto market. I'm a fan tu kwenye crypto market na nafanya because I know kuna vitu nishavipata na kuna vitu navitegemea kuvipata, so I'm still out here doing my thing. Na wewe kama pia ni moja mpenzi, tia comment hapo nisikie mawazo yako, nisikie maoni yako. What's your last price purchase, kilitokea nini? Ilikuwa faida, ilikuwa loss? Hii yote ni kwa ajili ya ku make sure kwamba tunaweza kumaster market moves at the right time and at the right place so to generate some good earnings in the market. Na leo ndo video yetu kwa leo tulikuwa nazungumzia, ila kwa wiki ijayo pia nitakuwa na rekodi kabisa hizi chart jinsi gani zinavyoenda. Hiyo yote ni kuonyesha jinsi gani tunaweza tuka make some profit ni kwenye hii head and shoulders, hizi correlation, muda gani wa kwenda kuisha kwenye hizi correlation. Tuna sasa hivi tuko kwenye January, na leo hii tutakuwa tunaona kuna some news inakuja kwenye Marekani, pia itaweza kustimulate hii move yetu, next move ambayo tutaweza kuimake kwenye market. So thank you, until next time, thank you.